Assalamu alaikum guys, let's do mchuzi wa keema leo. Weka sufuria yako jikoni, mafuta kidogo, anza kukaanga rai, bay leaves pamoja na binzari nyembamba. Vikishapata moto vizuri, chukua viazi, utaweka kama vitatu tu. Na baada hapo ukishakoroga vizuri, chukua pasata utaweka, au unaweza ukasaga nyanya tatu nne bila maji utaweka, then utachukua mfuniko, utafunika vichemke. Na ikishapita muda dakika 5 utacheki mchuzi wako, utakoroga kiasi, na baada hapo utaanza kuandaa nyama yako ya kusaga kwa ajili ya kuweka. Chukua nyama yako ya kusaga kama robo kilo, utaweka nayo, utachanganya vizuri, then chukua limau utaweka pamoja pilipili manga, tangawizi ya unga. Kama utakuwa na hii all purpose seasoning utaweka kijiko kimoja, unaweza ukaweka chumvi kwa sababu hii all purpose seasoning ina chumvi, ndio maana mimi sijaweka chumvi tena. Na baada ya hapo changanya vizuri. Kama utapenda kuongeza kitu kingine, mushroom, unaweza kuongeza, it's an option, so lazima. Then chukua kitunguu saumu weka kama kijiko kimoja cha kulia chakula, endelea kuchanganya mchuzi wako kama unavyoona. Na badala ya kuweka mushroom unaweza hata ukaweka njegere badala ya mushroom. Kwa hiyo ni mapendekezo, weka kile ambacho unataka kuongezea katika mchuzi wako. Na baada ya hapo utafunika kwa muda wa dakika 5, na zikishapita dakika 5 sasa utaepua mchuzi wako kwa ajili ya kuenjoy. Mchuzi huu unaweza ukalia chapati, maandazi, mkate wa kawaida, unaweza ukalia hata na wali, ni mtamu sana. Look at that guys. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndio mwisho wa upishi wetu wa mchuzi wa keema. Msisahau kushow love kwa kulike video yangu au video zangu, kusubscribe kama bado hujasubscribe katika channel yangu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini na muwe na siku njema. Bye bye.